Kama mlivyofahamishwa, leo tuko hapa maalum kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya afya ya kinywa na meno duniani. Haya maadhimisho yanafanyika duniani kote, na chama chetu mwaka huu kimeamua kufanya haya maadhimisho mkoani Arusha kitaifa. Kwa hiyo tulikuwepo, tuna shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea kuanzia tarehe 18
Naomba tukubaliane, maanake watu wazima hatugombani. Utaratibu upi mzuri kwenda? Mwenye nguvu awai au tufuate namba?
kwa hapa Arusha, tarehe 19 tumeendelea
Mtu anayeamua kutuharibia huo utaratibu tumfanyeje?
na kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi. Mpaka sasa hivi tumeweza kwa hapa Arusha kuona watu zaidi ya 1600 na zoezi linaendelea.
Sasa mimi kwa mamlaka nilionayo, ukijichanganya uje na utaratibu, ninakunyima huduma siku nzima, kwa sababu tusichanganye watoto wadogo.
Kwa hiyo tuna imani kufikia jioni tutaweza kuona watu wengi zaidi, na huduma tunayotoa ni elimu ya afya ya kinywa na meno, na pia tunafanya uchunguzi wa afya ya kinywa na meno na matibabu pia tunatoa.
Kuna watu wazima hapa wamekuja toka asubuhi, watu wengine nimesubiri mpaka wamepaka na hizo voice na lip shine na wamechelewa, nataka kuwahi kutibia.
Kwa hiyo kama watu ambao wana shida tunawahudumia kabisa, wanaondoka wamehudumiwa.
Please, sijakuita umejichanganya, na chana hiyo namba yako and that will be the end of the story.
Tanzania nzima kama nilivyosema, pia huduma zinaendelea mikoa mingine, na mpaka sasa hivi taarifa tulizonazo watu zaidi ya 54,000 wameshaonwa, na tuna imani mpaka kufikia jioni watakuwa wengine zaidi wameonwa Tanzania kote.
21 721 721.
Lakini dhumuni hasa ni kusisitiza elimu ya afya ya kinywa na meno, na pia kama kauli mbiu inavyosema ya mwaka huu kwamba kuchukua hatua zinazozingatia afya ya kinywa na meno.
Mamore ingia. 722 722 723. Hao watu wanakuja. 723 njoo hapa mama.
Mwaka jana tulikuwa tunasema pia afya, sema zingatia afya ya kinywa, zingatia afya ya mwili mzima.
724 725.
Tulikuwa tunajaribu kutoa elimu namna gani afya ya kinywa inavyohusiana na afya ya mwili mzima, sababu watu wengi wafahamu, wanafikiria kinywa, afya ya kinywa ni meno tu, labda mtu kuziba jino, kung'oa jino au kutibu mafizi, lakini afya ya kinywa inahusisha na matatizo mengine mengi.
Huyo ngapi? 25. Mama Dr. Shila 722. 726 728 729 730 31. Mimi chomekeni tu, mimi nakuja huko mtaelewa maana yake nini ninachosema.
Mtu mwenye matatizo mengine mengi yanaweza yakaanza kuonekana toka mdomoni, au mtu mwenye matatizo mengine ya mdomoni yanaweza kasababisha matatizo mengine. Kwa mfano, matatizo ya sugu ya mafizi yanaweza kusababisha pia usugu wa ugonjwa wa kisukari, kwa mfano, mpaka magonjwa ya figo.
729. Wewe 730. Au mimi
Kuna tafiti zinaonyesha mpaka wakina mama kuzaa watoto wenye uzito mdogo unaweza kusababishwa na wakina mama wenye matatizo sugu ya mafizi.
haya 731 732 733 730.
Magonjwa ya moyo, kwa sababu watu wenye matatizo pia mafizi, vimelea vinaweza vikaingia kwenye mkondo wa damu ukaenda mpaka kwenye moyo, kwenye kuta za moyo za ndani, ukaleta maambukizo kwenye moyo.
Wewe rudi. Ngoja mdogo. Dunia. Wewe mama ngapi?
Kwa hiyo vitu vyote hivi ndio tunajaribu kuwafundisha watu waelewe, na viongozi wetu pia waelewe kwa lipi umuhimu hili swala, ili watu wapate kuelimika zaidi.
735 736 737 700.
Matumizi ya fluoride kwa Arusha inaeleweka kwamba maji ya maeneo ya Arusha na sio Arusha, kuna sehemu zingine za Singida, kuna sehemu za Shinyanga ambako kuna madini ya fluoride mengi kwenye ardhi.
Haya, sasa tufanye maisha rahisi kwa sababu kazi hii nani. Tunaomba mje hapa 741
Kwa hiyo na kwenye maji yanakuwepo madini mengi yanaleta athari, watu wanakuwa na meno kahawia. Lakini hayo huwa inatokea meno kahawia kama chini ya miaka 8, yani mtoto anapoweza kunywa maji chini ya miaka 8 wakati bado kuta za meno hazijajengeka, ile kuta ngumu ya nje ya jino inaitwa enamel haijajengeka, then mtu anaweza kupata hayo matatizo.
741 741 hapa 742 simama hapo 742 743 744 745 746 mpaka 750.
Lakini baada ya miaka 8 mara nyingi huwa meno yale ya mbele yanakuwa yamesha, kuta zake zimeshajengeka, kwa hiyo mtu sio rahisi kupata.
Mimi hapa.
Kwa hiyo sasa na nini kifanyike?
Hizi namba zilizoitwa.
Kwa mfano tunaposema mtu atumie dawa za meno yenye fluoridi, hazina athari zozote kwa huyo mtu, kwa sababu ile fluoridi inayosababisha meno kubadilika ni ile fluoridi inayotoka kwenye mwilini, ndani ya mwili.
Wewe una ngapi? 745 hapa.
Lakini fluoridi anayotumia mtu kupigia mswaki, anatumia ni kwa nje, tunaita kwa nje, alafu anatema.
Mama kuja na kuondoka.
Kwa hiyo ni topical, kwa hiyo haina madhara, ila inasaidia zaidi kwamba meno yasidhurike, yasipate kutoboka, na kuzuia yale ambayo yameanza kutoboka yasizidi kutoboka, matokeo yake mtu akaja kupata athari za maumivu au kupoteza meno au kutokuwa na utendaji mzuri wa shughuli zake, kama ni mwanafunzi akashindwa kusoma au kuzingatia masomo na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo 1 3 7 8. Wewe ni ngapi? 751.
Kwa Tanzania tafiti zilizofanyika katika chuo cha Muhimbili inaonyesha kwamba zaidi ya
751. 752.
asilimia 80 ya watu wenye umri wa miaka 45 kwenda juu wana matatizo ya fizi.
Wewe ni ngapi bwana?
Sasa unaona ni asilimia kubwa sana, kwa sababu mtu anaweza kuwa na tatizo dogo au kubwa, lakini wote ni tatizo tayari.
751. Okay. Watu wametoka.
Na watu wengi tatizo la fizi huwa walioni kama tatizo, wanasema tu meno, mimi meno yangu labda yanatoka tu wenyewe, yanaanguka tu wenyewe, lakini kumbe sio tatizo la meno, matatizo la fizi. Mafizi yasipokuwa imara yanasababisha meno pia yanatoka. Kwa mtu anaweza kuwa anang'oka meno, sio kwamba meno yanatoboka, ni meno yanakuwa hayajakaa kwenye fizi imara, matokeo yake yanakuwa yanatoboka. Na kutokuwa na fizi imara kunasababisha na vitu vingi, inaweza kuwa pamoja na kutokufanya usafi na magonjwa mengine, lakini usafi ni kitu namba moja. Unapofanya usafi wa meno wa kinywa, usafishi meno tu, Unapofanya usafi wa kinywa unasafisha pia mafizi. Ndio maana tunawaambia hata watu wengine kwamba nenda kwa daktari, kwa sababu kama wewe ulivyo na matatizo yako, daktari atakushauri kwamba wewe una tatizo la fizi. Kwa hiyo bwana, wewe unaposafisha meno, ukimaliza kupiga mswaki wako wa kawaida, atakuelekeza pia namna ya kuweka ule mswaki kwa kadri ulivyo na fizi zako na meno yako, uweke namna gani, katika engo gani.
Msifanye maisha ya magumu. Yaani namba moja inatoka upande ule, mbili hivi mnaendelea.
Na pia ukimaliza, je, kupiga mswaki umemaliza?
Kama hiyo nayo itawashinda, maanake mtakuwa mnatafuta kitu kingine kizuri.
Ukimaliza unaweza ukachukua kidole, kwa mfano mtu mwenye matatizo ya fizi akachukua kidole akafanya masaji ndogo ndogo kwenye fizi kwa juu na kwa nje.
Sasa
Kwa hiyo anaposugua masaji kidogo kwenye fizi zake zile, anaongeza mzunguko wa damu kwenye fizi, kwa hiyo fizi zinazidi kuimara, kuwa imara.
Tupeane hizo namba.
Ndio maana pia tunasisitiza mtu aende kwa daktari, kutokana na kila mtu ana tatizo tofauti. Kwa kila tatizo lako, mtu mwingine kwa mfano ametoboka sana meno, watoto wanatakiwa watumie dawa za madini ya fluoride labda yasiyozidi kiwango cha 500 mpaka 600 parts per million tunasema, au vijisehemu vya fluoride milioni isizidi.
Hivi. Watakuwa ni business.
Lakini kwa watu wazima inaweza kuwa vijisehemu 1000 mpaka 1500.
Kwamba watoto wote wa watoto tuende kwa ajili ya utaratibu utakaoelezwa baadaye.
Kwa sasa watoto huwa tunawasema wasitumie ile fluoride kubwa, kwa sababu saa nyingine mtoto anaweza kumeza, na tunasema kwamba kisha meza sasa ile fluoride inaweza ikaingia kwenye mwili na ikawa tena.
Sawa sawa jamani?
Sisi kama wataalamu wa afya ya kinywa na meno, ili tuweze kutekeleza majukumu yetu ipasavyo, lazima tuwe na sera ambazo serikali imeamua kuzifuata. Lakini pili, tuwe na miundombinu, tuwe na vifaa, tuwe na madawa ambayo tunayatumia kutekeleza majukumu yetu. Sasa katika awamu hii ya tano, kwa kweli tumepata motisha kubwa, kwa sababu vyote hivyo kwa karibu vyote sehemu zote zimeweza kufikiwa na kuweza kutufanya sisi tutekeleze haya ambayo tumeamua kuyafanya.